Leo si tumewaachia Waturuki wanakuja kujizolea mithawabu. Yaani mtu ana uwezo wa kuchinja, lakini madhali ameona Waturuki wanachinja na yeye anakwenda kuchukua nyama hachinji. Unakosea wewe, usikubali aje mtu kuchinja, tafuta na wewe uchinje, kwa sababu hiyo ndiyo kafara yako. We huoni hawa kwa nini watoke kwao waje Tanzania, waje nchi za Afrika wachinje? Kwa nini? Kuna kitu wanakipata mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani kufunguliwa mambo yao, mambo yao kuwa safi, riski kuwa nzuri, kuepushwa na misukosuko, kuepushwa na mabalaa. Ndiyo maana ya kuchinja. Na sisi tumesuniwa kuchinja, yani ukiwa na uwezo wa kuchinja basi wewe chinja. Mbuzi chinja, kondoo chinja, ng'ombe chinja, ngamia chinja. Hata kama hamuna uwezo wa mtu kununua ng'ombe, lakini sheria imewapa watu saba kuchinja ng'ombe mmoja. Watu saba kuchinja ng'ombe mmoja, na mtagawa mafungu yenu matatu: moja mtakula wenyewe, moja mtatoa kwa maskini, moja mtawapa majirani. Mtagawa hivyo nyama zenu.